Mkataba wetu.
Kwamba ni lazima aonyeshe, yani kama kinga vile.
Basi ndio hivyo. Sasa hata anapokuja mteja lazima ione cherehani kwanza ndio ajue fundi.
Eh, ndio anawashia.
Asipoiona cherehani anajua sio fundi.
Wala anasema ah, huyu sio. Huyu bwana kanisumbua.
Eh, ndio hivyo.
Kanisumbua.
Kwa kule unaenda saa ngapi? Mpaka ufunge.
Kule.
Mm.
Lakini naona tuende tu sasa hivi.
Ya kwangu tayari au ya kwangu imekaa be?
Ah, ngoja nirekebishe yenyewe. Kwa sababu nimemwambia nitakuletea jioni, lakini sidhani kama nitaleta.
Ah.
Huyu.
Okay. Ya kuzuri nimekupenda. Kuzuri huku. Mpanda kuzuri.
Eti.
Eh. Kuzuri. Kuzuri. Mhm. Nguo yangu tayari au bado?
Naam.
Nguo yangu.
Nguo yako ngoja.
Mm. Nilijua itakuwa ya mwisho hiyo. Hiyo nilijua itakuwa ya mwisho.
Ngoja nirekebishe sasa hivi.
Nilijua itakuwa ya mwisho hiyo.
Ah, sasa hivi tu.
Eh?
Babu, oh, naona unapiga picha. Kwa hiyo umeomba kupigwa picha eti?
Eh.
Mzee wa kazi huyu ana
Ngoja wakupige picha kweli kumbusho.
Baba yetu huyu bwana. Baba yetu tunampiga piga picha za ukumbusho bwana.
Mama anasemaje baba?
kimya kabisa.
Mzima.
Mzima za kazi.
Hali?
Safi, ndio umefika nini?
Natoka kwa fundi hapo kutengeneza redio.
Ah, ina matatizo.
Si unaona ilikuwa katika waya.
Ah.
Sasa mpaka ulete kwa fundi lazima. Vipi vile vinani ulivitengeneza wakavichukua? Tuliwachaga unanyoosha hapa unasema nataka kupiga modo hapa.
Ah, walibeba.
Na mimi nataka nilete nguo zangu nipigie modo.
Eti.
Lakini modo za kawaida sio modo za hawa vijana ambazo wanavaa zinabana kabisa. Yaani mimi ni modo za wazi. Si unaona na hili hapa?
Eh.
Naona ni kubwa. Si unaona?
Ah.
Tunalicheka.
Eh.
Kwa hiyo nataka nilete.
Ah, lakini hiyo ndio yenyewe.
Ndio yenyewe.
Alafu wewe mzee wewe, nitaka nikutoe macho jana, bahati yako kukimbia.
Wapi?
Sijui mwenyewe.
Sasa babu basi
Eh.
baadaye.
Ba?
Wewe nipeleke redio yangu nyumbani.
Haya.
Sawa?
Utakuja lini sasa?
Nipo saa hizi niko hapo kwa masista niko nafanyia. Kwa masista hapo.
Ndio nafanyia kazi.
Niko najenga hapo.